Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida wa ba'd. Mimi mara nyingi huwa napendelea kurekodi ninacho kiongea ili nisije nikakirejea mara ya pili. Mtu akiniuliza swali kuhusiana na hicho au kama hicho, namwelekeza nenda mtandaoni utakuta video inazungumzia hayo mambo, sababu mambo ni mengi ya kufanya. Kurejea kitu mara mbili nakuwa siwezi. Ama hili ni la kipekee, hata kama ningekuwa sirekodi ningerekodi, kwa kuwa ilikuwa wazee wao nikutane nao mimi binafsi wanisikie ana kwa ana. Kwa hiyo watanisikia ana kwa ana kupitia hii video. Yaani Sheikh Omar, sikudanganya, hawa nisingewapokea kabisa. Mimi na tatizo moja, nikiachia jambo sishiki tena. Hilo ndio tatizo langu. Lakini ikifikia kuachia, sio kwamba tayari naliachia, hapana. Nakuwa naachia, naachia, naachia. Nikishindwa ndo nimeacha. Kwa hiyo hawa kama nilivyokuambia kwamba sitowapokea tena, basi hivyo ndio ilivyokuwa. Na wewe ndio umewaleta hapa. Sababu mimi siwezi nikawa na mtu ninaye aelekezwa hivi anafanya lake. Nilivyosoma baadhi ya malezi ya kwenu, mna jambo la kung'ang'ana. Sababu wote wane waliokuweko hapa, wote watano niliokutana nao hapa, hawa wane na Shabani akiwa watano wameshirikiana katika hilo. Mtu akiwa na lake anashikilia hilo. Bahati mbaya hata hilo wanalolishikilia wanakuwa hawajui tija yake ni nini. Hiyo ndio bahati mbaya. Mtu kushikilia jambo si tatizo akiwa anaelewa tija na vipi atatamali na tija. Lakini kama haielewi, akiwa anafanya hivyo anafanya jambo ambalo anaweza akalijutia baadaye. Hawa alilianzisha huyu, akanieleza tutaondoka. Nikamwambia sawa. Lini? Tarehe 24. Hivyo
Naomba ni rekodi mimi.
si tatizo. Nikawauliza wakati wa kuondoka mnaona umefika? Wakasema ndio. Nikawakumbusha sasa niliyowahi kuwaeleza kwamba itafika muda mtu anaona ni wakati wa kufanya nini? Wa kwenda nyumbani. Kumbe muda huo maskini hana kile alichonacho kinacholingana na muda aliyoutumia. Nilikuwa nikiwaambia hayo maneno hata kabla Shabani hajaondoka. Sababu Shabani tulikaa naye hapa wiki 2 ndio kaondoka. Tumekaa naye karibu wiki moja na nusu au wiki tupo naye, na wiki ya pili iliyoanza ishara za kuondoka zikawa tayari zipo. Hawa watu Sheikh Omar unawajua vizuri, mimi sikuwajua hapo. Kati yao hakuna yote niliyemjua. Wewe ndio umepelekea nijuane nao. Na naomba kuzungumza kwamba tena wewe ndio umewarejesha hapa, lakini walikuwa wasirudi tena. Wangekuja labda kuswali, Tukapanga mengine, lakini sio masuala ya kufanya nini? Ya kusomeshana. Kutokana tu na hilo kubwa kwamba mtu anang'ang'ania lake kwamba aondoke. Mpaka nikawauliza au mmedanganywa kwamba siku ya kuondoka lazima iwe tarehe 24, sababu najua huko walikotokea maswala hayo yapo ya kudanganywa. Baada ya hapo huyu aliachia kamba, akalishikilia bango Abubakar. Ni mtu si muongeaji, lakini aliongea sana siku hiyo. Nikaelewa kwamba wamedhamiria. Nikawajibu kwamba sitomzuia yeyote. Atataka kuondoka aondoke, lakini siwezi kumzuia mtu kumtia kamba. Ila kwa fikra yangu kuna mambo mawili yatapelekea nikuambieni kwamba msiondoke. La kwanza, likizo yaja, watoto watakuja, hawaendi shule. Fursa ya kipekee ni likizo. Na tupo hapa, lazima wanakijiji wafaidike na sisi. Jambo la pili, mwaondoka mapema. Muda ulitosheleza tuwe mbali, lakini mlichonacho nasema mwaondoka mapema. Kwa uchache, kila mmoja anayetaka kuondoka hapa aondoke akiwa na juzuu ya amma, akiwa anaelewa fikihi ya juzuu ya amma. Tena nikaongeza sababu, mtu anaweza akaondoka ikawa ni mwisho, haji tena. Sikusema hayo. Mlifikiria nini nilivyokuambieni kwamba inaweza ikawa mwisho ndio haji tena hapa? Mwishowe nikawaeleza mimi natumai mmenielewa, nikaondoka. Tukaenda, ikaja wiki ya kwanza ikakatika, ya pili ikakatika. Nikaja hapa nikaambiwa kwamba siku yenyewe ni kesho. Nikawaeleza mbona mimi nimeshasema jamani kwamba anayetaka kuondoka na aondoke, situmzuia mtu, siwezi kumtia mtu kamba. Tena nikanyanyuka nikaondoka. Mimi kawaida yangu natoka hapa saa 5 za usiku. Ikafika siku ya pili yake nikawakuta wapo, nilifikiria wataondoka, nikafika wakanieleza tutaondoka baada ya saa 2. Haya, wakaenda zao. Sikuulizapo chochote, sikufanya, nimekaa kimya mpaka huyo Bakari kapiga simu baada ya siku 2, tulifika salama. Akamwambia basi tunakutakieni kila la kheri, tunashukuru kwa kuwa mmefika salama. Basi huyu siku ya tatu yake kapiga simu, naye nikamjibu hivyo hivyo, nikanyamaza. Wewe sikukwambia kitu mpaka ulivyonipigia simu ndio nikaona nikuambie. Hawa wanazo tabia ambazo kwamba miaka kipindi chote tulichokaa miaka miwili nilistahimilia. Kuzistahimilia ni kwamba yale uliyowahi kunieleza kuhusiana na juhudi za kidini huko kwenu, kuna tuende tu hivyo hivyo. Kwenu kuna tabia niliyesoma nikamuuliza yule akaithibitisha. Mtu yupo tayari kwao asifanye kazi aende afanye kazi kwa jirani. Hawa wameajiriwa. Mimi wapo hapa, nikipata pesa na wanunulia dawa mswaki, wakati mimi sipigi kwa mswaki kwa dawa. Wanajua vizuri mimi maisha sipigi mswaki kwa dawa, lakini nawapatia pesa, nendeni mnunue nini? Dawa ya mswaki. Sababu mimi nilivyo, kawaida ya mtu huwa sipendi kuibadilisha. Huwa napendelea kumwachia kama alivyo, ajihisi. Wanafanyia kazi hapa. Sijapatapo kumuuliza mtu pesa unapewa ngapi, mna mikataba gani? Siulizi mtu mimi, hayo yanishughulishi. Lakini jambo linalosikitisha kwamba huja tukakosa hapa mboga.
Tukakosa hapa mboga wakati wanawalimia watu. Anayeongoza ni Abubakar. Sijapata hapo kumwambia kitu. Mimi sijapata hapo kumwambia kitu. Kwa hiyo Sheikh Omar umewaleta. Nitaomba kwanza Abubakar aelewe waliondoka walikuwa wamepanga kuondoka watatu. Huyu yeye akaona abaki. Tena Abubakar ndio akaja akaniambia Mbaraka anasema atabaki, nikamweleza nimesikia. Tena ameniambia Abubakar wakati Mbaraka hayupo, sijui hata yupo wapi. Nikaona kwa kuwa huyu amesema Mbaraka muhusika hayupo, itakuwa ni kweli. Sijui kama Mbaraka alirudi wakati wanataka kuondoka au walifika kuondoka hajarudi hapa wakakutana njiani, sikumbuki tena. Inabidi aelewe Abubakar kwamba walikuwa ni watatu, mmoja yeye akasema anabaki. Wakaondoka wawili. Walivyoondoka wawili, huyu alianza kuninyemelea kwenye simu peke yake. Mimi nitarudi sababu mzee wake kanipigia simu. Mzee wake kaelewa mazingira haya. Mimi sikumwambia hapo mtu karudi au nini. Nimekaa kimya. Ilivyofika wiki kapiga simu. Sijui walikuwa wameongea naye. Akamueleza mazingira. Akaniuliza maswali, nikamweleza mimi hakuna yeyote nilimwambia aondoke na hakuna yeyote nilimwambia arudi. Hivyo ndio nilivyomwambia. Wewe ndio nilikuambia wazi kwamba sitowapokea. Lakini yeye mzee wake nilimwambia kabisa. Hakuna yeyote nilimwambia aondoke wala hakuna yeyote nilimwambia arudi. Yeye aliniuliza watarudi lini, nilipanga warudi lini. Kwa hiyo hawa wanayo kawaida. Kwa hiyo Abubakar lazima aelewe kwamba mwenziwe hakuwa pamoja naye. Sababu yeye alianza kunidoea kwenye simu, nikamwambia wazi, mara ya ngapi wewe binafsi yako nimewahi kukuambia kuhusiana na tabia zako. Huyu nikamwambia hivyo. Mimi nilikuja huku ili nirudi, sijui mwenzangu. Unaona lugha anayotumia, hajui mwenzake. Wakati walienda pamoja. Anajua kwa nini katumia hiyo lugha, anajua kwa nini aninyemelee bila mwenziwe kuelewa. Lakini nikamwambia waambie wazee, tena amenipigia narudi Dodoma. Waambie wazee nimepata namba za mashehe wengi Dodoma tu, vyuo vipo, nitakuunganisheni. Lakini huku ndio imetoka. Na alinipigia kwenye simu ya mzee wake. Lakini sio mzee ndio anayeongea, ni yeye. Nikaamini kwamba ikiwa mzee yeye hayupo, mzee ndo aliyemtuma ili amwambie nimemweleza nini. Na mapema kabla ya hapo nimewahi kumweleza mzee, kumwashiria kwamba sikumwambia mtu yeyote aondoke wala situmwambia mtu arudi. Watarudi vipi? Akaelewa kwamba hapa watu warudi. Na akajaribu kuja na baadhi ya vitu nikamwashiria hivi haviwezekani, ndio akajua kwamba kweli watu hapa hawatorudi. Kwa hiyo naomba muelewe kwamba hapa hamjarudi, Umar ndio amekurejesheni kama alivyokuleteni. Na inaomba uelewe kwanza kwamba umeingia kwenye msafara siku asubuhi yake, wala Umar hakujua kwamba unakuja. Mzee wako kanipigia simu. Kwa kuwa Umar amempatia simu yangu. Naongea na mtu simjui, nitampokea mtu simjui. Msafara ulikuwa ni wa watu watatu. Wewe umeingia asubuhi yake. Kwa hiyo inabidi uelewe. Hapa umekalia ukuti uliokauka. Hilo nitakuambia wazi kabisa. Kwa tabia zako ulizonazo. Huwezi ukawa unanipandishia sauti wakati nakuelekeza. Wapandishia wazee wako huko, lakini sio mimi. Kwa hiyo hapa umekalia ukuti. Asikudanganye mtu kwamba nimemuoa dada yako utafanya vituko. Mimi sipo hivyo. Swala la kumuoa dada yako ni jambo jingine, swala la wewe kuwa mwanafunzi wangu ni jambo jingine. Ukiwa darasani ni mwanafunzi wangu. Dada yako akiwa darasani si mke wangu, ni mwanafunzi wangu. Unayajua vizuri. Kwa hiyo tukiongea mwamu mwamu huko tukiwa nje ya darasa. Lakini hapa ujue kwamba unakalia ukuti.
Nisikudanganye kabisa, hilo lazima niwe mwazi kwako. Na ndio maana ulivyoanza kunidoea kwenye simu hukutarajia kwamba itakuwa hivyo. Naamini ulivyokuwa na kama uliwaambia wazee, naamini nao hawakutarajia kwamba itakuwa hivyo. Huyu Umar ndio amekurejesha hapa. Hilo ulielewa. Kwa hiyo kama hutobadilika, waandae nauli mapema. Sababu ya kwanza, umejiondosha wewe mwenyewe, sikukwambia uondoke. Nikaona kuvuja kwa pakacha ni nini? Nafuu kwa mchukuzi. Sababu mtu kama wewe nikikupoteza si tatizo. Siku zote hapa wewe na dadako unampandishia sauti. Kwa hiyo hilo naomba kukuarifu, hilo ulielewe. Ulivyoondoka nikaona kuvunja kwa pakacha ni nafuu kwa mchukuzi. Sababu nikikuondosha itaonekana kamuondosha wakati kamuoa dada yake. Nikakuachia uzioneshe hizo tabia mbaya kwa wazee wako, uondoke bila ruhusa. Mzee wako sijamwambia hapo kwamba wewe umefanya baya, mimi sina kawaida ya kumwambia mtu kwamba mwanao kafanya hivi, hapana. Nipo na wewe huku, ni langu mimi na wewe. Kwa hayo naomba uyaelewe. Ukiendelea na hizo tabia tu, mapema waandae nauli, utarejeshwa tu. Na nitakuanza wewe ili watu wengine waelewe kwamba wao ni kabisa. Mimi ndio nilivyo, nipo hapa kwa mpango maalum, nimejiwekea mkakati wangu, nina malengo yangu, sitaki kupotezewa muda. Kwa hiyo huyu Abubakar naye hao anaelewa hivyo kwamba waliondoka na mwenziwe, lakini mwenziwe alikuwa na fikra nyingine moyoni kwake. Sababu mungekuwa pamoja kifikra, huyu angekueleza leo nitaongea naye, njoo twende tuongee naye, lakini ananinyemelea. Kama hajapatapo kukuambia, ndio nikakuambia upate kuelewa hilo. Sina ubaya na yeyote kati yenu kabisa, sina ubaya na yeyote kati yenu. Na mara nyingi nilikuwa nikikuambieni, mkihisi kwamba sehemu muliko sio ile mlioilenga kwa mujibu wa mnayoyaona, semeni nikuwekeeni wepesi, nitakuunganisheni na vyo vingine. Nimewaeleza mara nyingi. Kwa nini nawaambia hivi? Sababu naona tabia wanazodhihirisha sio tabia nzuri. Unaona? Kwa hiyo naona yawezekana hawa wana bado safari ipo. Nawauliza mara zote, tena nikiwauliza wote kwa pamoja, pamoja na kwamba linaweza likawa ni la mtu mmoja ndio amesababisha niulize, lakini niwaulize wote kwa pamoja. Huyu alivyokuja hapa ndo alionekana kana kwamba hatakuwa mwelewa. Lakini natumai Allah alikuwa anamtumia ili nipate kuwaelewa mapema hawa. Sababu ni watoto wamelelewa kijiji kimoja, nyumba pua na mdomo, lazima watakuwa na tabia wote pamoja. Yule ni mkimya, nitazijua tabia zake vipi? Allah kamtumia huyu ni waelewe tabia walizonazo hawa. Abubakari anazo hivyo hivyo, na za Abubakari zinaweza zikawa ni nzito sana sababu hazungumzi, lakini ni hizo hizo. Kuna siku moja ilipigwa simu, tupo hapa ndani darasani, nikauliza hawa wamepata namba vipi? Moja. Pili, kwa nini msiwapatie ratiba ya darasani? Si tatizo. Lakini kwa nini Abubakari akasusa simu siku hiyo hiyo kwamba hatakuja kugusa simu? Nikamtizama, nikamshangaa. Najiuliza moyoni, hivi huyo ananenepesha kwamba akishika simu mimi nitanenepa, ndio anaona kwamba anikondeshe? Nikamnyamaza. Lakini baada ya siku kadhaa akatoa simu mkobani, akifikiri sijui kwamba anayo. Wote hawa wanafanya jambo naliona na nyamaza, namfanyia mtu kana kwamba sijaona. Na siku zote nakuwa nakuambieni kwamba mnayoyafanya mnafikiria siyaoni, mimi nayaona, lakini huwa sizungumzi. Yeye alikuwa anafikiria sijui kwamba hana. Kwa hiyo kama wamekuja wakupatie simu zao, urudi nazo uwapelekee wazee wako, sababu zitawaondosha hapa. Sijui umenielewa? Wakupatie.
Kama wamekuja hapa kweli, mimi ninahisi kwamba kuna vitu walivisahau, wamekuja kuvichukua. Kwa hiyo kama kweli wamekuja kusoma, wakupatie simu zao. Umenipata?
Mapata.
Wapelekee wazee wao wanufaike. Sababu hapa simu ipo muda wote na vocha ni yangu mimi, wala simwambii kwamba ongea na mzee wako nikiwepo. Nampa simu, nenda kaongee naye huko unaoyataka kwa muda unaowataka. Vocha ni yangu mie. Yeye atakuwa na simu ili iwe nini? Ni upotevu wa muda. Nitakuwa sifikii malengo. Umenipata? Nitakuwa sifikii malengo kabisa. Kwa hiyo ili nifikie malengo, nipate kuelewa mwenzangu huyu katika kumfahamisha hakuelewa hapa tumechukua ni kitu gani. Naona muda, nitafute mbinu nyingine ya kumsomesha. Lakini akiwa na simu nitachukulia moja kwa moja, nikiwa sipo kinachofanyika ni nini? Ni simu zinashughulikiwa. Kwa hiyo wakupatie simu zao, hakuzuiwa mtu kuwa na simu. Wakupatie simu zao uzipeleke kwao, wazee wao wanufaike nazo. Sijui umenipata Sheikh Omar. Mimi sijapatapo kumwambia yeyote, lakini ndio munasaba, fursa imepatikana, lazima niwe muwazi. Mimi mtu akilifanya jambo Sheikh Omar nilivyo, natizama huyu katika kulifanya kwake alitaka nielewe au alitaka nisijue. Nikihisi kwamba huyu amelifanya kwa siri ili nisijue, na mimi namwachia hivyo hivyo, nafanya sijui na nyamaza. Sijui umenipata Sheikh Omar. Hawa watakuwa kama wanafunzi kama walivyokuwa zamani, na watakuwa kama wanafunzi wengine ambao watabahatika kuja hapa na kusudia, watalingana na huyo waliyekuja naye, lakini wabadilike. Sitaki kusikia mtu hapa kwamba ameenda kufanya kazi kwa mtu. Wanielewa Bakari? Yaani muambie hao jamaa zenu kabisa kwamba hapa ni miondoko mingine sasa hivi. Hilo mlielewe. Kitendo mlichokifanya cha kuondoka kwa staili hiyo, nilikufuteni kabisa mimi, nikasafisha sahani kwamba waliwahi kuwepo, imebaki ni historia. Umar ndio amekuleteni hapa. Babake huyu kamzaa mke wangu, nilimwambia wazi kwa kumaanisha kwamba mwanao hapa hafiki tena, atakuja kusalimia tu. Kwa hiyo kama umekuja kusoma, ukae makini. Yaani wewe ndio nitakuanzia, wewe ndio utakuwa wa mwanzo kabisa. Sababu una tabia za maajabu kuliko maelezo. Hata dada yako niliwahi kumwambia. Kuna siku aliongea kwa simu, baada ya kuongea kwa simu kaja kaashiria ashiria vitu, nikamweleza hao sijui kama watakuja tena hapa tena. Nilimwambia wazi. Natumai dadako ndo aliyemwambia babako. Ndio babako akapiga simu. Na baada ya muda naamini babako alikuambia, ndio maana akakutuma upige simu. Tunawataka wanafunzi kweli Sheikh Omar, lakini tunataka wanafunzi wanaofuata mkondo wanaooneshwa. Nimerekodi hii ili iwe ni kumbukumbu. Hawa watachukuliwa, watabaki, nafasi zao zipo na nini. Hata godoro la kakake lipo hapo na lipo lina mpaka lina ule mfuko lipo hapo. Limekosa tu mtu akuja kuchukuliwa tu. Mtu akuja kulichukua, angekuja mtu kulichukua tungempatia aondoke nalo. Kwa hiyo nyinyi kuja kwenu mubadilike. Sababu nisikudanganye Umar. Unapaona hapa pamevunjwa. Mabati yote haya yalikuwa humu ndani. Pamevunjwa kuta zote. Matofali yote yalikuwemo humu ndani. Huyu ameviondosha peke yake. Sababu anajua kwamba yeye ndio mwanafunzi hapa. Hakuna mwanafunzi mwenzio. Tizama msikiti huu. Yaani msikiti ni msafi, mambo yetu hapa yamepangwa kuliko wakiwekwa hapa watu watatu. Faida gani ya kundi kubwa?
Alima huko kote peke yake. Sheikh Omar afyagia msikiti wote huu peke yake, apanga vitu vyote peke yake, atoka aenda kulima. Atoka kule kulima naja hapa anakuja kusoma. Atoka kule kulima watoto wakija anakuja kuwasomesha, na mmemkuta hapa asomesha. Kwani huyu ana tofauti gani na huyu? Ana tofauti gani na hapa? Hakuna jambo lolote la khiari linalofanyika hapa nikikhiarisha, hakuna anayelifanya ila huyu. Na niliwahi kukuambia, nikawa na mshangaa huyu, inakuwaje huyu anakuwa anafanya mambo ya khiari? Mbona huyu alionekana mwanzo kama ndio atakuwa mtata? Nikahisi kwamba au nilikuwa sijamsoma vizuri, au ya aliyoyakuta hapa anaenda yanambadilisha. Yanambadilisha, yanambadilisha. Kwa hiyo Umar, karibu karibu. Huyu ni mdogo wake mke wangu, umesikia niliyomwambia, atakuwa ni mtu wa mwanzo. Tena rasmi nimemwambia kwamba amekalia ukuti uliokauka. Sababu mtu asije akadanganya kaoa. Kuoa jambo jengine, kusomeshana jambo jengine. Kuoa, huyu si wa kwanza kuoa, ni naye mwingine kabla yake, na huyu mwingine kabla yake naye nimemsomesha pia. Akiweko darasani ni mke wa, ni mwanafunzi, si mke wa mtu. Kwa hiyo Sheikh Omar, hawa wana tabia za maajabu. Kuna siku tulienda nao mjini, tulienda nao pale chama, nikawatuma sijui waende wanunue matofali. Wakaenda wakanunua kununua matofali. Walishindana kunirejeshea mimi pesa. Mwingine peleka wewe, peleka wewe. Nikaona hawa watoto wamefikia tabia ambayo ni mbaya. Lakini nikaona wameshaaga kwamba wataondoka. Na nimeshajua wamedhamiria kuondoka. Nikaona sina haja ya kupoteza muda kuwauliza nini na nini. Hiyo siku ya kuondoka kwao ndio imetoka, sikuwauliza kitu. Hao wawili. Hao wawili. Kwa hiyo Sheikh Omar, wewe ndio umewaleta hawa, na hapa ni kwao kama ilivyokuwa. Sijui umenipata. Yaliyopita yamepita, lakini wakiyarejesha yapo pale pale. Sababu ujue, ninaweza nikakuonesha, unaona hii nini ni?
Hiyo ni kovu ya alama.
Hii mimi nimeipata nikiwa na umri wa miaka 11. Kila nitapoiona hapa nakumbuka, najua nimeipata vipi. Kwa hiyo na wao nikisema hapa ni kwao, wakiyarejesha yale nitayakumbuka yote yaliyofanyika. Tunawahitaji wanafunzi, lakini sio waliokuwa hawana adabu, sio waliokuwa hawataki kubadilika. Sababu mimi naamini miondoko ya malezi tunaondoka nayo hapa ni tofauti na miondoko ya malezi ya kwao. Kwa hiyo yawezekana malezi tulionayo hapa hayapo sahihi kwa mujibu wa hao. Ndio maana nilikuwa nawaacha wawe huru, nisimzuie yeyote. Hii video hii, Sheikh Omar, usijali kwamba huko imepungua. Hii video nitaiweka internet leo leo, kule popote mlipo mtaisikiliza. Sio hii tu. Kila mmoja hapa kesi anazo, mmenipata? Na warekodi. Huyu nimemrekodi zaidi ya mara tatu. Alikuwa imewahi kutokeza hapa mara tatu. Anatoka hapa tunakosa ghafla, mtu anarudi hapa baada ya saa moja. Alikuwa wapi? Hapa hatumzuii mtu. Lakini saa nzima alikuwa wapi? Mimi ninakuwa nawaeleza mtu akitoka atoke na mwenzio. Hatujui lipi litapatikana njiani, akaja akatuarifu unatoka peke yako. Tutajuaje kuna nini limetokea? Zipo ambazo nimezirekodi wakati anarudi. Zipo kabisa. Kwa hiyo mimi Sheikh Omar, hawa vijana nilivyoishi nao mwanzo, nimeishi nao kwa staili ya kwamba kwanza nimeshawaelewa wanakotoka.
Inabidi niwe na mazingira kama ya kwao, mpaka siku wataelewa kwamba tukiweko hapa tunaweza tukafaidika, ili mtu asije akakosa faida kwa kuwa tu alikuwa hajaelewa. Nimekaa nao hivyo, samahani, ni wajenzi wetu.